Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada, mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, sijui wewe wanakuitaje?
Mi naitwa Caroline Atieno.
Caroline Atieno.
Yeah.
Jabel. Nade.
Ber ahinya.
Asante sana. Ikifika hapo mimi napotea. Lete swali ungependa kuuliza Waislamu.
Mi nauliza tu kwa nini Waislamu hawapendi Wakristo?
Swali yake nzuri na iko direct. Anauliza kwa nini Waislamu hawapendi Wakristo? Qur'ani 5:82. Nitakuonyesha kwa nini. Tuonyeshe hapo kwa Qur'ani na umuonyeshe Qur'ani. Kwa nini Waislamu hawapendi Wakristo? Swali nzuri sana. Muonyeshe 5:82.
Angalia.
Muonyeshe na umsomee pole pole aone.
Ukisikia 5 ndio hii, 82 ndio hii.
82.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante. Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kwanza Qur'ani inatuambia utawakuta walio marafiki wa karibu na Waislamu ni wale ambao wanaosema ni Wakristo. So Wakristo ni marafiki yetu wa karibu. So tunawapenda Wakristo. Tunawapenda Wakristo mpaka tunatoka kwa msikiti tunakuja kuwaita waje katika njia ambayo iko sawa baina yetu na baina yao, wasije Wakristo wakaenda motoni, kwa sababu tunawapenda. Lau tungekuwa tunawachukia hatungekuja kuwahubiria. So tunawapenda sana, na ndio tunawaambia kuweni Waislamu mnusurike na moto wa Jahannam.
Bwana.
So Wakristo tunawapenda, ni wanadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu, viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunawapenda, tunawaita waje wawe Waislamu, waingie katika kufaulu. Qur'ani 3:64. Acha nikuonyeshe alafu uulize, naona kuna kitu umefungia, lakini yote sema yote ya kutoke leo.
Yote usahau.
Sikiza inasemaje?
Yote inasema hivi, ukisikia 3 ndio hii, 64 ndio hii.
64. Tupe vitu.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Sisi tunaambiwa tuwaambie watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, maanake Wakristo, njooni Wakristo katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusiabudu yoyote isipokuwa tuabudu Mungu mmoja. Maanake tunawapenda nyinyi Wakristo, msiende motoni. That's why tunawaita mje katika ukweli.
Oh, nimesikia kwa nini nimeuliza hiyo swali. Kuna wakati nilikuwa nafanyia Waislamu wale wa Somalia. Sasa ikifika Sunday nataka kuenda kanisa, wananikataza. Sasa nilikuwa napenda kusikiza gospel, nyimbo za gospel sana. Sasa nikiwasha TV wananiambia unajua we ni Mkristo na sisi ni Waislamu. Sasa hatupendi hizo nyimbo unawekanga. Sasa hapo ndio maana nimeuliza hiyo.
Asanti. Wao walikuwa, sikiza, walikuwa sawa upande mmoja, lakini upande wa pili hawakuwa sawa.
Kwanza wamefanya makosa kukuzuia.
Upande ambao walikuwa sawa, wanakuambia usisikize nyimbo, lakini hawakukuambia sababu gani usisikize nyimbo. Na nipata vizuri eh? Wao wamekuambia tu hatupendi kusikia nyimbo na nini, lakini hawakukuelezea kwa undani mbona usisikize nyimbo. Sikiza Biblia inasemaje mambo ya nyimbo 5:23 kitabu cha Amosi.
Mambo.
Sasa Biblia ndio imekataza kusikiza nyimbo.
Biblia inakataa nyimbo.
Sasa wewe wangekuambia Biblia inakataza, lakini wao tu wamekwambia hatupendi, wewe ukadhani wana, na pili wakakwambia hawataki uende kanisani.
Sasa
Takuonyesha pia walikuwa wanakuokoa, lakini hawakukueleza. Lau wangekupa maandiko ingekuwa wamekunusuru. 5:23 kitabu ni cha Amosi. Nataka umuonyeshe na macho yake aone.
angalia, 5 ndio hii, 23 ndio hii.
Muonyeshe.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu, niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikiza sauti za vinanda vyenu.
Mungu ndiye anasema kwa Biblia hataki kusikiza nyimbo na vinanda vyenu.
Ni Biblia.
Sasa wao wangekuambia Biblia ndio inakataza watu kusikiza nyimbo, ingekuwa ni vizuri, lakini wao hawakuwa kukuelezea kwa njia inayofaa. Wao wanakuambia tu acha kusikiza nyimbo, lakini hawakukuelezea kwa nini nyimbo Mungu anasema hataki kuzisikiza. Kwa sababu Isaya 16:23 kama sijakosea.
Isaya 16:23 inasema. 16:23. Hujafika huko.
Isaya
6:23.
mbona inanitoka?
23:6.
Si 5:6 kwanza. Amosi 5:6.
Amosi, turudi Amosi.
Amosi 5:6.
Amosi 5:6. Wacha turudi Amosi sasa. 5 aya 6 inasema Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi asije.
5:6 Amosi. 6:5 Amosi 6:5. 6:5.
Haya. Inasema hivi. Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Mungu anasema nyinyi mnaimba nyimbo za
upuzi
na kujifanyia vinanda kama vile Daudi. So Mungu hataki nyimbo. Kwa nini Mungu anazikataa sana hizi nyimbo? 23:16 Isaya.
23.
Na ndio wale wakawa wanakuzuia usiingie katika nyimbo, lakini hawakukuonyesha. Lau wangekuonyesha ingekuwa mzuri zaidi. 23:16 Isaya.
Toa kinubi.
Toa kinubi. Sikiza, kuna mtu anaambiwa atwae kinubi.
Tembea mjini.
Tembea mjini.
Ewe kahaba uliyesahuliwa. Piga vizuri. Imba nyimbo nyingi. Upate kukumbukwa tena.
Kumbe Biblia anayeambiwa aimbe nyimbo anaitwaje?
Kahaba.
Kahaba.
Kahaba si unamjua?
Mtu aina gani?
Lakini wewe sio kahaba, ndio wakakuzuia wakakwambia usiimbe nyimbo wala usisikize nyimbo, kwa sababu tunaambiwa makahaba ndio wanapewa hiyo ruksa ya kuimba hizo nyimbo. Sasa wewe walikupenda wakakwambia usifanye hivyo. Pili, unasema Sunday walikuambia usiende wapi?
Kanisani.
Kanisani. Walikuwa wanajaribu kukuondolea madhara, lakini wewe hukujua. 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Hii mambo ni ya Wakorinto 11:17 inasema.
Lau angekuwa na hii elimu akuonyeshe ingekuwa mzuri, lakini wao walikuzuia bila kukupa backup ya elimu ya kukueleza hii ndio wanakuzuia kwa sababu muonyeshe aone kwa nini wanamzuia.
Lakini katika kuagiza haya,
katika kuagiza haya
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kuna watu wanaenda wanakutanika, lakini hawakutani kwa faida bali kwa Hatujui ni wapi, telemka tusikie.
hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu nami nusu na sadiki.
Kumbe mkutano wa kwanza wa hasara unapatikana wapi?
Kanisani.
Na wao wakakuzuia usiende wapi?
Kanisani.
So wanakuzuia usiende kwa hasara.
Usiokote hasara ukapeleka.
Sasa wewe ukaona ni kama wanakuchukia, wakuchukia, walikuwa wanakupenda, wanajaribu kukuokoa na moto, lakini wao hawakukueleza hatua baada ya hatua. Lete swali lingine.
Sasa sijaelewa, si kuna nyimbo mara mbili, kuna za dunia na kuna za Mungu. Sasa gani ni
Mungu amekataa.
Asante.
mbaya?
Kwa mfano, nyimbo ya Mungu ni gani na imeandikwa wapi?
Na ya duniani ni gani?
Kwa sababu hizi nyimbo zote ni mtu anakaa chini. Kwa mfano ule alitunga akasema, nampiga shetani mateke. Sasa utapigaje shetani mateke? Hii ni fikira zake ametoa tu.
Wakati huoni
Hakuna nyimbo ya kanisa, hakuna nyimbo ya duniani. Nyimbo zote Mungu ameweka marufuku. Hataki kusikia. Anataka watu wafanye ibada. That's why Waislamu ukiona ni kufanya ibada, hakuna mambo ya nyimbo.
Mambo ya nyimbo.
Nyimbo wanaimbiwa, rais akija hapa Jacaranda anaimbiwa, MC akija hapa anaimbiwa, akija mtu kama governor anaimbiwa, wanafurahishwa hao. Lakini Mungu hahitaji nyimbo, Mungu anahitaji ibada.
Ibada
Wewe unafaa kumwabudu Mungu, sio kuimba nyimbo. Na ndio unaona hata nyimbo za kanisa lazima muweke wale wasichana warembo warembo hapa mbele, lakini vizee kama mimi vimeisha vario vinawekwa kule nyuma, vinaambiwa nyinyi ni watu wa base.
hapo mbele bana. Watu wa bezi.
Sasa hawa wasichana ndio wanaleta ile kasaprano.
Eva.
Unapata vizuri? Ndio ipambe. Huwezi kuona kwaya ambao haina wasichana warembo warembo pale mbele, na vizee kama mimi vinawekwa kule nyuma base base. Tutafurahia sote kuolewa naye mbinguni, tutapumzika harusi, yani hivyo.
Wewe uolewe na Yesu. Tutapumzika.
Sasa hiyo yote inakatazwa.
Wewe enda umfanyie Mungu ibada. Lau kungekuwa na kwaya inatakikana, Yesu katika Biblia angekuwa na kwaya kubwa sana. Ingesemekana Mariamu Magdalena na huyu walikuwa ni wanakwaya.
Walikuwa wa Yesu.
Lakini hizi kwaya hakuna. Ni vitu tu ya kutengenezwa. Lete ingine Jabel.
Watu wanafanya biashara tu.
Sasa ni siku gani inafaa kuwa siku ya Mungu juu Wakristo wanakuanga na masiku zao? Sasa siku gani inafaa siku mzuri ya Mungu?
Asante. Anauliza vizuri swali. Anauliza siku gani ambayo ndio siku ya Mungu ya kufanya ibada? Siku zote wakati Mungu amekuamsha ni siku ya kufanya ibada. Yaani kwetu sisi Waislamu kila siku ni siku ya kufanya ibada. Sikiza inasemaje Qur'ani 24:36. Unajua kuna watu dadangu wanadanganywa ati kuabudu Mungu ni Sunday.
24:36 Qur'ani inasema.
Wengine wanadanganywa kuabudu Mungu ni Saturday. Kuabudu Mungu ni kila siku unapoamshwa na Mungu. Yaani we Mungu akikuamsha tu ni ibada, na jioni ukienda kulala ni ibada kila siku. Kwa sababu kesho hatujui kama tutakuwa. Sikiza inasemaje? Muonyeshe aone Qur'ani
Inasema hivi, angalia ni hapo 24:36.
36.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani misikiti.
Waislamu wanaamrishwa mara tano wawe wanafanya ibada ndani ya msikiti. Na wewe umefanya kazi kwa nyumba za Waislamu, wanawake wanaruhusiwa kuswali kwa nyumba kwa sababu wanawake wana kazi nyingi, lakini lazima hata huyo mwanamke asali mara tano kwa siku, lakini yeye amefanyiwa wepesi, anaweza akaswali pale nyumbani. Sa mwanamke la saa zingine ana mtoto mdogo ananyonyesha, so akinyonyesha mtoto akilala hapo anaswali sala zake. Napata vizuri. Sasa Uislamu haujaweka uzito. Lakini akiwa na nafasi yule mwanamke anatoka anaenda kwa msikiti, kuna nafasi ya wanawake na nafasi ya wanaume. So tunaweka vitu yote simple. So kufanya ibada ni kila siku, sio siku moja kwa wiki.
Sikiza Yesu naye anasema
18:1 Yesu anasemaje kufanya ibada? Wewe ati unaambiwa Sunday tu ndio unaabudu Mungu, na ukikaa hiyo Sunday ukufe kabla haijafika itakuwa hujaabudu Mungu.
18:1.
We Mungu akikuamsha fanya ibada. Sikiza inasemaje?
18:1 Luka.
1. Muonyeshe dada yetu huyu
Aya, angalia 18:1.
Jabel.
Akawaambia mfano ya kwamba huyu ni Yesu anaongea.
Muonyeshe kabisa.
Unaona hii 18. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Wala usije ukakata tamaa. Abudu Mungu siku zote, muombe Mungu siku zote, wala usikate tamaa.
Kila siku.
Ukasema ati nimeomba sana na maombi yangu Mungu hasikii. Hiyo ndio unaambiwa usikate tamaa. Wewe endelea kuomba, kuna siku Mungu atakujibu, na Mungu ndio mjuzi, anajua atakujibu lini. Kuna mtu anaomba Mungu nipe Bwana, lakini huwezi kusema Mungu nipe Bwana na ukisalimiwa huku usalimiki.
Bana.
Unaona eh?
Huko unanuna.
Sasa wewe unanuna na unaambia Mungu nipe Bwana.
Na huko unataka Bwana.
Sasa utapataje Bwana? Ni pale unaposalimiwa na unasalimika. Lakini mtu akitaka kitu unamwambia hapana, tuende kwa wazazi wangu.
Bana.
Unapata vizuri eh? Lakini usiambie Mungu nipe Bwana. Bwana hawezi toka huko akaanguka, hapana. Hawa hawa tu ndio utapewa. So wewe ukisalimiwa salimika.
Salimika.
Unapata vizuri eh? Lakini uwe na ile mipaka yako. Unapata vizuri eh? Unajua kuna mtu anasema Mungu nipe mtoto na hata hajaolewa.
Hata hajaoa na utapewaje na hata hujaoa?
Hajaolewa. Utapewaje mtoto? Atakuja namna gani na hujaolewa? So kuna process ya kila jambo dadangu. So unaambiwa usikate tamaa katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Unapoomba Mwenyezi Mungu akupe kazi, lazima na wewe uwe na juhudi ya kuamka kwenda kutafuta kibarua. Si uombe Mungu nipe kazi na umekaa kwa nyumba. Mungu nipe kazi na umekaa kwa nyumba. Hiyo maombi yatajibiwa namna gani? Lazima unaambia Mungu nipe kazi, kisha unatoka unaenda kwa kampuni unauliza, au boma fulani unauliza kazi.
Na utembee.
So Mungu anafanya wepesi, unapata kazi. Para vizuri, kufanya ibada ni kila siku.
Haya, swali lingine.
Nimesikia.
Swali lingine.
Niko sawa.
Mbona usiwe Muislamu? Manake sisi tunakukaribisha uwe Muislamu.
Sasa vile mna hiyo lugha mnatumia sasa mimi sielewa.
Asante sana. So wewe hauwi Muislamu kwa sababu unaogopa kutoelewa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni lugha unaenda shule unasoma kama lugha zingine. Napata vizuri eh? Unaenda unasomeshwa tena pole pole, tena watu wazima wanasomeshwa free, tena in simple way.
Tena free.
Hakuna uzito. Pata vizuri eh? Hakuna kitu kizito na hata wewe hukuzaliwa ukiwa unajua kuongea Kiswahili, ulienda ukafunzwa. Haukuzaliwa ukiwa unajua kusoma Kizungu, ulienda ukasomeshwa. Lugha yoyote unasoma unajua.
Bada vizuri eh? Sasa nini ingine inakuzuia sana? Au unaogopa bwanako labda ataleta matatizo?
Hapana.
Sasa hauna kizuizi chochote?
Sasa labda naweza kuwa niko kazini na masaa ya kuenda kusoma hiyo lugha.
Utasali hapo hapo.
Kusoma unasoma labda 30 minutes kwa siku, na ukiona uwezi soma kwa siku, kwa wiki unatafuta siku kama ni Sunday ambao uko off, unaenda unasoma 2 hours. Kusoma ni very simple, haina uzito wowote. Hata mimi mwanafunzi bado naendelea kusoma. So masomo na hayana mwisho masomo. Unaona ni very simple. Uislamu tunakueleza ni dini yako na ni dini ya watu wote ambao ni nyepesi, haina uzito. Yaani hakuna mahali unawekewa uzito. Kwanza wanawake katika Uislamu wamewekewa mambo yao wepesi kabisa katika Uislamu. Wewe ukiwa mwanamke umeolewa, kufanya kazi kwako ni kupenda kwako. Yaani wewe kusema naenda kufanya ni kupenda kwako. Bwanako ndiye anafaa kuprovide kulingana na Uislamu.
Sio lazima ufanye.
Na kama hana uwezo.
Sasa kama hana uwezo, sasa yeye ndiye ameoa. Alikuwa akijua nikioa kuna majukumu.
Kaoa, kwani hana uwezo?
Unanipata vizuri eh? Sasa hii ya kusaidiana ni wewe ukitaka. Lakini katika Uislamu wewe ukifanya kazi hakuna lazima unaambiwa lazima usaidie, hapana. Unanipata vizuri? Kulingana na sheria ya Uislamu. Bwanako ndio ana kazi ya kukulisha wewe, kukuvalisha wewe na kulisha watoto. Akioa alikuwa anajua anaingia katika majukumu.
Majukumu
Pata vizuri katika Uislamu hakuna mambo ya kubahatisha katika Uislamu. Ndio asije wewe unaingia saa 7 ya usiku na yeye anaingia saa 3 ya usiku. Wewe akikuuliza wewe unamwambia nimetoka kazi. Sasa katika Uislamu hakuna mambo kama hayo.
kama hiyo.
Ndio bwana anachukua majukumu yote, ndio akitokea anakuambia nataka nikupate kwa boma, anakupata kwa boma. Pata vizuri. Lakini kama wewe utakuwa uko kazi na yeye ako kazi, wewe utamwambia hata mimi nimetokea saa 7 ya usiku, hawezi kukuuliza si ulikuwa kutafuta nini?
Kwanza watoto watalindwa na nani?
Watoto nani atalinda, nani ataangalia?
Nani atawalinda watoto?
Unapata vizuri. So Uislamu imeweka kila kitu na kumweka mwanamke katika nyanja yake, mwanaume katika nyanja yake in a simple way. Unapata vizuri eh? So ukiwa na swali lingine nafasi iko, lakini kuna kitu nilikuwa naona nikufunze 11:5 wa Korinto wa kwanza, naona labda ungefuata hiyo kwa sababu uliniambia wewe Mkristo, ingekuwa pia mzuri. Ila hatukulazimishi kuwa Muislamu, sawa eh? Hakuna kulazimishwa. 11:5.
11:5 wa Korintho ni wa kwanza inasema.
Muonyeshe hapo asiseme unasoma mambo yako.
Angalia hapa 11 aya ya 5.
Sawa. 5 5.
Sawa? Hii ni nasaha tu, ni mawaidha tu unapewa.
Na saha tu tunampa.
Inasema hivi, bali kila mwanamke asalipo
Mwanamke yote anaposali au anapohutubu, kuhutubu maana yake kuzungumza na watu ama vyenye unatembea huku barabarani.
au anapohutubu na watu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
So Biblia inasema wewe mwanamke wakati unatoka nyumbani inafaa unafunika sio kwenda ikiwa wazi.
Kichwa.
Na kuanzia leo ufunike
So kuanzia leo unafunika kichwa yako vizuri, unajistiri. Tunakupenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Sasa nitawapata aje na sina kwa kanisa yenyu ama
Asante. Sisi unatupata mahali popote. Ukisikia msikiti mahali popote, msikiti hapa Soweto sisi sio kama nyinyi ati kanisa yangu iko Kawangware siwezi ingia kanisa.
msikiti yoyote unaingia,
Hapana. Wewe ukitaka sahi kuwa Muislamu unaenda tu hapa Soweto. Si uko hapa Soweto pale kwa msikiti ya Soweto pale unawaambia nataka kuwa Muislamu, wanakuingiza hapo unasilimu. Ukitoka hapo kesho labda uende Masimba, unaingia msikiti ya Masimba unaswali. Waislamu wote kitu hii moja.
moja?
Ukitoka hapo uende Kisumu, unaingia tu pale, unaingia unasali. Ukitoka Kisumu uende Siaya, kila mahali unapata msikiti, unaingia unasali.
unaingia hapo hapo.
Waislamu wote ni ndugu na tunaishi kama mandugu hivi. Na tunahurumiana. Muislamu huyu akiwa na hivi na hivi ni jukumu ya Waislamu wote. Unanipata vizuri? Na unaweza kutupata kwa mtandao, ukiingia katika YouTube unaandika Salama Dawa au Salim Dawa unatupata.
Sawa.
Sawa?
Haya.
So karibu sana.
Sana.
Aja dini yako.
Uislamu ndio dini yako na Muhammad ndio mtume wako na kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako.
Sawa? Karibu sana. Sawa?
Sawa, karibu sana.
Karibu sana. Jabel moja alafu uende. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuitaje?
Mimi maana niita Johnson.
Johnson. Asante sana. Mimi Muislamu kakangu.
Mi Mkristo.
We ni Mkristo. Swali gani ambao ungependa kuinjika kwa leo?
Nilikuwa nataka kuuliza kwa nini hamunanga nyimbo kama vile venye tunakuanga na magospel, nyinyi hamunanga ama nyimbo za praise God.
Sisi hatunanga nyimbo ya ku praise God kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna mahali tumeambiwa tuimbe nyimbo.
Fai kuwa na
Sisi ni kufanya ibada in a humble way. So kazi yetu ni kufanya tu ibada. Sisi sio mambo ya kuimba nyimbo. Nyimbo tunaachia wale watu wanataka kuentertain watu. Mungu hataki entertainment, Mungu anataka ibada.
nataka ibada.
So Mungu hataki entertainment, atuambie Mungu ati mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, alafu mwanamke amebeba kubeba, alafu nyuma nyuma za nini hizi?
Nyuma nani atatawala mama?
So sisi ile kitu huwa tunafanya ibada in a humble way, bila hasira, bila ati ile yenu mimi nasikia saika saika saika, I want a carrier with a cute. Hapana, pole pole tu, Mungu anakusikia hata kabla hujaomba.
Pigia Mungu kelele.
Mungu anajua kile kitu ambacho unataka kuomba.
Unahitaji
Napata vizuri eh? So sisi hatuna mambo ya nyimbo. Alafu hizi nyimbo, mambo ya nyimbo naona kama ni kudisplay wanawake, kwa sababu kwa yeyote lazima uwe na wasichana warembo warembo pale mbele. Vizee kama mimi vimekosa market, vinawekwa huku nyuma, naambiwa ni vizee vya base. Naona sio hii yote haifai. Sisi haifai.
Haifai. Sina swali lingine, niko sawa.
Una swali lingine? Sasa mimi na swali kwako. Karibia tu, usiwe na wasiwasi. Muhammad unamjuaje?
Muhammad mimi simjui.
Humjui, hujaimsikia?
Nishaimsikia lakini simjui.
Ulimsikia kama nani hivi?
Mtume wa Waislamu.
Mtume wa Waislamu. Sasa hapo mwenye alikuambia Muhammad ni mtume wa Waislamu, kwanza akakudanganya.
kudanganya ni mtume wa watu wote.
Kwa sababu akikwambia Muhammad ni mtume wa Waislamu alikudanganya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamin maana yake kwa walimwengu wote. 21:107, muonyeshe kijana angalau ajue kuanzia leo Muhammad sio mtume wa Waislamu, Muhammad ni mtume wa watu wote.
21:107 inasema
Sio mtume ati yako fix kwa Waislamu, hapana. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa watu wote. Sikiza Mungu anatuambiaje?
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Tupe vitu. Ehe. Ehe. Ehe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Eh. Ehe. Eh. So huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya watu wote. That's why katika Uislamu ndio dini peke yake haina ubaguzi wa rangi, na mtu akiingiza ubaguzi wa rangi katika Uislamu anakuwa ameingia katika dhambi. Unampata Mchina Muislamu, Mzungu Muislamu, Mwafrika Muislamu, nani yote, lakini wakienda katika safu moja hivi, kila mmoja ananyosha safu. Na Uislamu ndio dini peke yake hupati mwanasiasa ati amekuja anapewa pale mbele podium ati aweze kupiga siasa yake ndani ya msikiti, ataambiwa kanyaga nje, kwa sababu hapa ni pahali respected, ni sehemu ya kufanyia ibada, sio siasa.
Kwa msikiti
Kwa sababu ndani ya msikiti kuna watu wanaunga hii mkono na kuna watu wanapinga hii mkono. Sasa ukilete politics ndani ya ibada itakuwa ni makosa. Ndio unaona ibada inaongozwa na mtu anaitwa imam. Akimaliza, kama wewe una mambo yako, politics zako, peleka huko nje. Pale ni mambo ya Mwenyezi Mungu, very simple. So Muhammad ni mtume kwa ajili ya watu wote. That's why wewe leo unaona unaoa. Muhammad ndio ametufunza mambo ya ndoa.
kuoa.
Muhammad amefungisha ndoa katika hadithi sahihi,
Yesu hajaoa na hajafungisha ndoa.
amefungisha maswahaba wake ndoa. Yesu hakuoa, ni sini ya bachara. Sasa wewe unaoa, sasa utajifunza kwa nani?
Utajifunza kwa nani?
Lazima uje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ujue ndoa inafungwa namna gani, vipi utamrespect mwanamke, kwa sababu mtu ambaye hajaoa hawezi kukueleza namna ya kuishi na mwanamke. Unapata vizuri eh? So mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote na akawaletea mpaka akhlaq, tabia. Pata vizuri eh? Mpaka mtu akifa ametufunza namna ya kuzika mtu, hakuna gharama nyingi. Mtu akifa anaoshwa, anafungwa na kitambaa nyeupe sanda, anazikwa. Tunamzika kulingana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Very simple.
Niko sawa sasa.
Uko sawa? Sasa mbona usiwe Muislamu?
Uwe Muislamu baba, okoa maisha yako na moto wa Jahannam.
Kinachokuzuia nini? Kinachokuzuia kuwa Muislamu ni what is the obstacle?
Acha nifikirie kwanza.
Unafikiria kwanza. Fikiria na hii haya pia 626 Qur'an.
626 inasema, Allahu Akbar.
Ehe.
Sikiza baba, hii aya ni yako tu, ni yako tu na wengine.
626.
Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ehe. Ehe. Eh. Tunaambiwa Uislamu ndiyo njia ya Mungu iliyonyooka. So haina shortcut.
Hainanga ati upite huku upite, ni very straight.
302.
Awe ni tajiri, awe ni maskini, anafuata ile njia ya Uislamu kulingana na vyenye Mungu amesema. Get the point?
Nimepata point. Lakini mtu anafaa afikirie kwanza.
Kabisa. Tunakupa nafasi ya kufikiria, wala hatuwezi kukulazimisha. Kazi yetu tunakufikishia, ni wewe maamuzi unatoa katika moyo wako. Sawa eh? Haya, karibu sana. Tunakupenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Brother, nikusalimie salamu ya Mungu. Wa alaikum salam. Muislamu eh? Oh, mashallah. Najua ukikuja mbio hivyo najua Muislamu. Brother, nikusalimie.
Karibu sana kaka.
Nini hakuna shida. Kwani shida iko wapi nikiongea na Wakristo?
Tunafunzana tu.
Hakuna shida.
Mimi wananiita Salim.
Mimi ni Simon
Simon. Simon Muislamu Kristo.
Kristo.
Asante sana. Sikiza Qur'ani inatuambiaje? 16:125 Qur'ani. Hebu sikiza tu. Simon.
16:125 inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Qur'ani inatueleza kitu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sikiza tu.
125 inasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kutukana wao au kutukana dini yao.
Teremka. Asante.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu
So tunaambiwa tuite watu tuzungumze nao maneno ya Mwenyezi Mungu. Sio kila wakati labda tunapiga siasa, hapana. Lazima watu wana discuss maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo yatakusaidia hapa na kesho siku ya Kiyama. Kwa sababu leo uko duniani, kesho tunaondoka. Kila mwanadamu anaondoka. Hawa wanadamu wote unaona duniani leo. Kwa mfano, saa hii mtu yoyote amefika, tuseme, unajua mtu haondoki kwa sababu ya umri, uondoke kwa sababu umezeeka. Kuna watoto wanakufa wakiwa nini. Lakini mimi sasa nakwambia, kwa mfano miaka ingine 50 inakuja, watu kama sisi tutakuwa tumesaulika kabisa.
kabisa.
Because ile miaka niko nayo nagonga 50, alafu ongeze ingine 50, ni almost 100 years.
Sina
Watu wangapi wako na 100 years hii unawaona? Ukizunguka hata ushago unapata labda ukipata sana ushago watu watatu watu wanne ndio wamefikisha 100. Hao wengine wote wametangulia. Hata sisi itakuwa ndio hivyo na unasaulika. So duniani kile kitu unaondoka nacho ni vyenye ulimjua Mungu wako na ulifanya ibada. Hii ingine unaacha, nguo zako zitabaki, simu yako itabaki, wengine wataitumia hiyo simu, nguo zako wengine watavaa, nyumba yako uliojenga kwa mali yako wengine wataishi.
wengine watalala
Na labda ukiondoka mke wako atachukua mume mwingine na waishi kwa hiyo nyumba.
aolewa na mwingine
Na haya anastarehe kwa kitanda ulichonunua kwa bei nzuri. Unaopata? Lakini wewe saa hiyo uko kaburini, kitakacho kusaidia ni je, ulimjua Mungu na ulifanya ibada anavyotaka Mungu? Sasa lete swali waulize Waislamu.
Mimi nilikuwa nauliza hivi, Muislamu anabatizwa ngama?
Muislamu habatizwi. Kwa sababu kwanza ubatizo hatujajua ni nini na inasaidia nini katika maisha ya mwanadamu. Muislamu habatizwi. Kitu Muislamu anafanya ni kitu inaitwa shahada. Muislamu anashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na anakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na tatu anaamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:180 na 185
85 ya
au 285.
Qur'ani 285 285
Qur'ani 2 Sura Bakara 285. Sikiza mzee wangu, sisi hatubatizwi. Yaani saa hii kuna baridi, mwezi wa 7 tunaingia. Saa hii ukicheza kuingiza mtu katika maji ya baridi atapata limunia. Na limunia inataka shindano 7 ndio itoke kwa huku kwa mabafu. Sasa wewe mbona na tena kubatiza ni kujaribu kucommit suicide, kwa sababu unaingiza mtu kwa maji wakati maji ndani hakuna oxygen ya kupumua, atakufia mle. Sikiza inasemaje?
Inasema hivi Qur'ani 285.
285.
Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Asante. Asante. Asante.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza Waislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu.
na malaika wake
Na tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu, hatujaona lakini tunaamini. Tupe vitu.
na vitabu vyake na mitume yake.
Asante. Asante.
Na hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina ya yote katika hao, wote tunawaamini.
Kwanza mitume wote wa Mungu tunawaamini. Tunaamini Nabii Ruth, Nabii Ibrahimu, Nabii Musa, manabii wote. Yesu tunamwamini, mtoto wa Mariam, Muislamu ndugu yetu tunamwamini. Manabii wote tunawaamini. Hatutofautishi baina ya manabii ati tukasema huyu ni bora kuliko huyu, hapana.
Na hiyo ndio imani ya Waislamu.
Ni kweli. Haya, na Yesu ni Mkristo ama alikuwa Muislamu?
Yesu ni Muislamu ndugu yetu, tulikuwa tukienda naye kwa msikiti, alikuwa akienda msikiti wa Baitul Muqaddas ambao uko Palestine.
Yesu Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu.
Hata yeye ni Muislamu, hata sasa hivi.
Ni Muislamu, hata sasa ni Muislamu Yesu.
Na Yesu alibatizwa ama hakubatizwa?
Kulingana na sisi na imani yetu Waislamu hakubatizwa, kwa sababu ubatizo ambao tunaupata tunasikia ulikuwa ni ondoleo la dhambi, na Yesu hakuwa na dhambi.
Yesu alibatizwa na John, si ndio?
Kulingana na nyinyi.
Alibatizwa na John the Baptist.
Asante, funga hapo.
Haya, tuingie kwa Biblia kitabu chako sasa.
Fungua hapa Marko 1:5. Utatusaidia tu, hakuna shida.
Marko 1:5 inasema, mambo ni ya Marko.
1:4 nianzie.
Yesu alibatizwa.
Hakuna shida. Pole pole tu utatuelezea. Inasemaje?
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote
Ngapi unasoma?
wakabatizwa.
Ngapi unasoma?
Sini 1:5.
1:4, anza 4.
Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani. Tupe vitu.
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Kumbe so Yohana alikuwa anabatiza watu, anawaondolea nini?
Dhambi.
Asanti. So kila mtu alienda kwa Yohana alikuwa anaondolewa nini?
Dhambi.
Na sisi katika imani yetu Waislamu tunaamini Yesu hakuwa na dhambi. Sasa ataendaje kubatizwa wakati hana dhambi? Ama wewe unaamini Yesu alikuwa na dhambi?
Yesu hakuwa na dhambi.
Sasa atabatizwa.
Asante. Na Yohana anabatiza watu, anawaondolea nini?
Dhambi.
So Yesu kama angeenda kubatizwa angeondolewa nini?
Dhambi.
Na wakati hana nini?
Lakini wakati alisema nendeni ulimwenguni kote mkawabatize mkisema kwa jina la Baba la Mwana, alimaanisha nini Mungu?
Asante. 28:19 Mathayo. Anauliza alimaanisha nini? Mbona tuna nini tunaenda pole pole tu tukiangalia?
Mathayo 18:29.
28:19 kitabu cha Mathayo. Mzee wangu, mzee mzuri. Yeye anataka saa na hii baridi yote tuingizwe. Alafu angalia katika dogma za makanisa zimetofautiana katika ubatizo. Dogma ya Katoliki wanachukua mtu wanaweka maji kwa karai, wananyunyusia hapa kwa kichwa, wanasema amebatizwa. Dogma hizi zingine ama ni mpangilio hizi zingine wanakuweka ndani ya maji wakikunyofoa. Kuna wengine unapita katikati ya moto wanasema umebatizwa. Sasa wenyewe kanisa hawajakubaliana katika ubatizo moja, kwa sababu ni kitu ambao ni mystery kwao.
Ubatizo ni ya maji, hata
Ya maji aje? Kwa sababu Katoliki, mimi nililelewa Katoliki, tulikuwa kule Katoliki. Hakuna kuingizwa kwa maji kwa Katoliki. Na kama saa hii kuna Mkatoliki anajua wanaingiza watu kwa maji, aje aniambie wanaingiza. Katoliki wanachukua maji kwa bakuli,
wanakuwekea najua
wanakuwekea tu, wanasema umebatizwa. Hawa wengine wanakuingiza ndani. Sasa kati ya hizi makanisa gani wanaofuata ya ukweli?
Gani ya ukweli?
Kwa sababu kanisa yenyewe wametofautiana. Kabla hujakuja kwa Waislamu, makanisa yenyewe wametofautiana kwa ubatizo. Katoliki wanachukua tu maji wanakunyunyusia, wanakuambia wewe umebatizwa. Hizi zingine lazima wakutumbukize. Sikiza 28:19, pole pole tu.
Basi endeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Asante. Asante.
na kuwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Asante. So hii ndio unauliza inamaanisha nini?
Ndio nilikuwa nakuambia wakati Yesu alisema endeni mkawabatize. Hata akasema hivyo na yeye mwenyewe akubatizwa.
Asante sana. So mimi ninavyojua, kama Yesu anatumana watu wakabatizwe, yeye anafaa kuwa mfano mzuri wa kuonyesha, kwa sababu yeye ndio mwalimu, si ndio?
Yeye ni mwalimu.
Je, katika wanafunzi wa Yesu kuna mahali Yesu aliwabatiza hao wanafunzi wake? Andiko gani? Atulia kwanza, utakuja.
Baba, mbona unachemka?
Usichemke, kuwa na akhlaq, utakuja.
Mbona unachemka?
Kuna mahali Yesu alibatiza hao wanafunzi wake, maybe akachukua Yohana akaenda akambatiza, akachukua huyu akaenda akambatiza. Imerekodiwa sehemu yote, kwa sababu wanafunzi wanafaa kujifuata kutoka kwa mwalimu.
Mwalimu yao.
Kwa mfano 4:2 Yohana.
Mambo ni ya Yohana inasema, 4 aya ya pili inasema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Muonyeshe. Muonyeshe aone. Unajua anaweza sema soma nini, rudia aone vizuri.
Ndio hii. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So watu wanajifunza kwa Yesu akiwa mwalimu.
So Yesu angekuwa anajua ubatizo ina faida, angekuwa yeye ndio mbatizaji wa mkubwa. Kweli uongo?
Ni kweli.
Kwa sababu ubatizo Yesu anazungumzia si ubatizo wa maji. Yeye inasemekana anabatiza na moto, tena na Roho, hakuna maji, hakuna mambo ya maji. Sasa lazima ugundue katika siri moto ni nini na maji ni nini. Kwa sababu Yesu anasema yeye anabatiza na moto na nini? Na Roho. So yeye habatizi na maji kwa sababu anasema ubatizo wa maji ulikuwa wa Yohana, si wa kwake. That's why hukuona Yesu mahali popote akitumbukiza watu chwichwa anawatoa, hapana.
Na Yesu hakutuma watu wabatize.
Yesu hakufanya hivyo. Wala Yesu hakutuma watu wabatize. Tunaambiwa na mtu anaitwa Matendo wa Korinto.
Wakorintho. Bana 1:17.
Sikiza nani anasemaje? 1:17.
Maana Kristo hakunituma ili nibatize.
Maana Kristo Paulo alipokuja pia Paulo anasema hakutumwa na Yesu ili afanyeje?
Abatize.
Anasema hiyo sio jukumu Yesu alimpa. Anasema Yesu Kristo hakunituma ili nikabatize watu.
Ili nibatize.
Alimtuma afanye?
Malisia yeye alitumwa akahubiri, sio mambo ya kubatizwa.
Afanye nini? Inasema hivi, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema.
Yeye alikuja kuhubiri habari njema, lakini sio kubatiza, anasema. Kwa sababu anasema Kristo hakumtuma kubatiza. Kwa sababu ubatizo ndio nikakwambia kanisa zenyewe zile ambazo nyinyi wa Kristo mnafuata. Kwa mfano Katoliki ndio kanisa zote zimetoka na pale. Hiyo haina mjadala, inajulikana. Katoliki ndio kanisa zingine zimechipuka pale. Wao wenyewe ubatizo wao tofauti. Na nikakwambia kuna wengine sijui wanajiita Roho Israeli ama wanaitwa nani, wanaekanga moto wanapita hapo chini.
Wanapita.
Sijawajua vizuri, wanapita chini ya moto wanasema wamebatizwa. So ubatizo sisi hatuna. Na saa hii kuna kibaridi, hatutaki upate rimuni ya bure. Kaka, maji saa hii baridi. Na maji utaenda kuchemsha ya bahari bana, ndio ubatizo huko. Leta swali lingine. Sisi hatubatizi.
Haya, leta swali lingine. Ubatizo imekufa hivyo hivyo.
Niliona jana mkisema sadaka istahili kutolewa kwa kanisa.
Naam baba.
Ukweli ama uongo?
Mwenye amesema sadaka haifai kutolewa kwa kanisa labda awe amekosea.
Amekosea pengine.
Sawa eh? Hakuna mahali andiko inasema sadaka isitolewe kwa kanisa wala sadaka isitolewe kwa msikiti.
Wala itolewe.
Sadaka ile inayosema ni kwamba sadaka, kuna watu wanafaa kula sadaka, sio kila mtu anafaa kula sadaka. Kuna watu maalum wamewekwa wakule sadaka. So ukitoa sadaka inaangaliwa nani mkulaji ni nani.
Qualify kukula sadaka.
Sasa qualification ya mtu kula sadaka lazima awe hivi. Ile sadaka unaambiwa usitoe ni ile wewe tunaishi na wewe hapa Soweto, unatoa 5,000 unampatia mchungaji, mchungaji anaishi Runda. Wale watu wanaishi Runda ni matajiri. Sasa vipi wewe unachota maji kutoka kwa bahari unamwaga, unachota maji kwa mtungi unamwaga kwa bahari? Kwa sababu wewe unachukua pesa mahali hakuna unapeleka mahali iko. Wakati mchungaji mwenye ako Runda ndiye angekusaidia wewe ambao tunaishi na wewe hapa Soweto. 9:60 Qur'an muonyeshe.
Na maskini wamejaa hapa.
Muonyeshe sadaka inafaa na muonyeshe kabisa aone sadaka inafaa kupewa watu gani.
Inasema hivi. Angalia, ndio hii. Ndio hii. 9:60 Tena imeanza na sadaka. Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sadaka inapewa maskini. Hakuna andiko imekuja sadaka ipewe mchungaji, hakuna. So mchungaji kuitisha sadaka anakuwa anachukulia advantage. Hafai kula sadaka kwa sababu wachungaji wengi wale nimewaona wanatembea na V8. Sasa mtu anayetembea na V8 hana shida.
Wengine paka na jet helicopter, wengine
Hana shida. V8 mostly ni 12 million, 14 million, na kuna ingine sasa nimeona inatoka 22 million. Sasa mtu anatembea na gari ya 22 million na wewe unatembea miguu, nani anafaa kusaidia mwenzake? Shwari. Unajua mambo ingine ya falata akili unamfikiri mambo ingine ya kufikiria. Wewe unatembea miguu na mtu anatembea na V8 ambao ni ya 22 million. Sasa kati ya yeye na wewe, nani amebarikiwa na Mungu na nani anafaa kusaidia mwenzake? Sasa wewe utatoaje kumsaidia ati mchungaji wakati mchungaji anaishi Karen? Wewe unajua Karen 50 by 100 inauzwaje?
Ni pesa mingi.
Sasa 50 by 100 huko ni 100 million ama 200 million. Alafu wewe tunaishi na wewe kanyumba ka 10 by 10. Alafu unatoa 5,000 ati unataka Mungu akubariki, alafu unapelekea huyo mchungaji ambaye anaishi Karen.
Si ungepatia jirani yako hapo mtoto amefukuzwa shule, alafu ambie Mungu, Mungu nisaidie kwa hii sadaka ndogo, nimesaidia huyu maskini.
Maskini hapo. Bana. Ama ndugu yako ama dada yako pengine karo
Au ndugu yako au dadako umsaidie.
uwalipie.
Aliyekudanganya mchungaji ana baraka zako nani? Unajua hii ni colonization tumeletewa, ni ukoloni maomboleo. Yaani ati wewe maskini unaamini ule mwenye ako nazo ati ndio ako na baraka ya Mungu atakupatia. Sasa unampa pesa, makosa hiyo.
Na baraka inatoka kwa wazazi.
Hata katika Biblia Yesu alisema watu wapewe ni watu aina gani?
Baraka inatoka kwa wazazi.
18:18 kitabu cha Luka.
Luka 18:18, mambo ni ya Luka inasema.
Muonyeshe kijana, kumbe hela yake yote anapeleka
Hapa tafuta kwa wazazi wako.
hiyo 10% ungechukua, ungekuwa unahifadhi, unafanyia kazi zako.
Inasema hivi.
Katika na kuja hapo katika kutoa, Waislamu kuna kitu inaitwa zaka. Zaka katika Uislamu haitolewi na maskini, inatolewa na matajiri, wanapea maskini.
Inatolewa na
Kwa sababu Mungu is fair. God is fair. Unanipata vizuri? Mungu hawezi kuwa ati anawaambia nyinyi nyote mtoe zaka wakati wewe huna na mwingine ako nazo. Hapana. Imewekwa ni wale ambao wako nazo zaka wanatoa, wanapea wale maskini. Zaka inatolewa mwaka mara moja. Sio kama sadaka. Sadaka unaweza toa unga ni sadaka, nguo ni sadaka, unaweza toa pesa ni sadaka, kitu yoyote ile kitu, hata miwa unapea mtu ni sadaka, mandizi unapea mtu ni sadaka. Unanipata vizuri? Na hiyo sadaka nayo imewekwa masharti, usipatie yule mtu ako nayo, patia yule mtu hana.
maskini.
Are you getting the point?
I get you.
Uweze chukua ati viatu, umeenda umenunua viatu mpya ukaja kupea mtu ambaye ako na shura imejaa viatu. Unatafuta ule amerarukiwa ndio unamwambia chukua hizi viatu uvae.
Bwana.
Sikiza habari inasemaje?
Yule hana.
Yesu anasemaje?
Inasema hivi.
18:18.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Tupe vitu.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Tupe vitu.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Teremka.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Yesu aliposikia huyu jamaa anaheshimu wazazi na kila kitu, alimwambia uza ulivyonazo ugawanyie nani?
Maskini.
Yesu si angemwambia uza ulizonazo ulete kwa madhabahu vyenye mnaambiwa.
Uniletee.
Ati haribu madhabahu, lete shilingi 5,000 ya kuharibu madhabahu. Mwenye alijenga hiyo madhabahu si achukue nyundo aharibu?
Ndio anafaa kuharibu.
Kwani madhabahu inaharibiwa na pesa? Hii ni mchezo, ni janja na janja ule ya kuwanyang'anya maskini. Alafu kakangu, mi huanga najiangalilia na cheka. Wakati naona nyinyi mnahubiri saa zingine receive in the name of Jesus, naonanga maskini ndio wanaanguka. Sijaiona tajiri akianguka, ama wewe usaiona tajiri mmoja akianguka? Kwa sababu tusaiona wabunge wote wanaendanga kanisani wengine.
Na waanguke.
Wewe usaiona mbunge ameanguka?
Sijawahi.
Wewe usaiona tajiri ambao tunawajua na wanaendanga kanisani wanaanguka? Mbona mtu akianguka akienda kuulizwa unatoka wapi? Natoka Sinai.
Ama
Kwani hii pepo uanga inaangalia tu inaonea maskini? Nikuuliza tu ina humble way, kwa sababu mimi sijaiona mtu mwenye ako nazo ana ati receive akaanguka.
kaanguka.
Si wanaendanga na tunaona hata rais tunaona wako kwa kanisa, na mimi sijaiona mtu akianguka akigaragara. Mwenye anagaragara akiulizwa ametoka Soweto ama Mathare ama Sinai.
Ama
Sasa nashangaa, kwani hilo mchafu wanga anaangalia tu maskini ndio anaingia? Hata nyinyi mnafaa mfikirie, afadhali akirudi ni vitu ya kufikiria. So sadaka kama uko nayo, kwanza kabla hujatoa, baraka kubwa unaweza pata ni kutokana na wazazi wako.
wazazi wako,
So angalie wazazi wako vizuri, wale ndio wakinyanyua dua wakakuombea kwa Mwenyezi Mungu.
ndugu zako, dada zako, jamaa zako,
Dua ya wazazi haina pasia. Na ndio unaona katika amri ambazo nyinyi mnasema ziko katika Biblia, amri ya kwanza unaambiwa umheshimu Mungu, ya pili unaambiwa waheshimu wazazi, baba na
mama.
Mama.
katika amri 10 hakuna mahali imesema mheshimu mchungaji, iko?
Hakuna.
Sasa mbona nyinyi mnaacha wazazi mnakimbilia mchungaji? Ndio unaona mko na shida. Mzazi ndio ako na baraka zako. Kaa vizuri na wazazi wako, kisha muabudu Mungu, Mungu namna anavyotaka. Mambo yatakufungukia.
Watu wengi wanapata shida kwa sababu hawataki wazazi wao. Mchungaji anakuambia, naona kuna mtu anayekuroga, mamako naona anakuroga, na wewe unaamini ati mamako anaweza kukuroga, wakati mamako alikuzaa, anakunyonyesha, unaenda haja kubwa na haja ndogo, anapanguza na asikii hiyo, anasikia hiyo harufu, lakini bado anakupanguza haja kubwa na haja ndogo.
Ndio. Miezi 9 amekubeba kwa tumbo.
Umekuwa mtu mzima, umepata pesa, mchungaji anakuambia mamako ndiye anakuroga, na wewe unaamini. Watu wangapi wameweka uadui na mama zao? Watu wangapi wameweka uadui na baba zao? Kwa sababu mchungaji alimwambia ameota babake ndiye anamroga. Wewe utapigwa laana na Mungu na akupige kiberiti. Wazazi ni baraka kubwa sana. Kwanza ukiwapata wazazi wote wako hai wawili.
Wako hai.
Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusiana na wazazi. 31 sura 31 sura Luqman.
Nenda Qur'an. Qur'an ndio hizo bana.
We, wazazi.
Kwa wazazi ndugu yangu.
31:12 Qur'an. Sura Luqman.
31:12 bwana.
Watu wengi wanateseka kwa sababu wamewaacha wazazi wao. Yaani wao wanawatekeleza wazazi. Unapata mtu kila wakati yeye ati yako kanisani anafanya ibada, lakini hata akipigiwa simu na mzazi hawezi chukua, anaona mzazi takataka kwa sababu ile mambo amewekwa pale. Na watu wengine kukukosanisha na ndugu zako. Pia ukikata kizazi katika Uislamu naambiwa ni laana unapata.
Ni laana tayari. Bwana.
Usikate kizazi bana. Unakataje kizazi? Mungu siange, kama Mungu angetaka siangekufanya uzaliwe kama ni huko unataka kwa hiyo familia unataka, lakini kuna sababu Mungu amekuweka kwa hiyo familia yako. Kuna sababu Mungu amemfanya huyo ndugu yako awe ndio ndugu yako. Mbona unamchukia, unakata hiyo kizazi? Sikiza Mungu anasemaje Qur'ani
Na wakumbushe
13. Enda 13 moja kwa moja.
ndio 13 naenda.
Naam.
Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe na hali ya kuwa anampa nasiha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ndio dhulma kubwa.
Aha. Tupe vitu. Aha. Aha. Kwanza kufanya shirki ndio dhuluma kubwa. Tupe vitu.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili.
Ehe. Tupe vitu.
Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka 2,
Ehe. Asante. Ehe. Tupe vitu.
ya kwamba unishukuru mimi na wazazi wako.
Kwanza unaambiwa ukimshukuru Mungu na wazazi wako lazima uwashukuru.
Alafu wa pili ni wazazi wako.
So ukitekeleza wazazi huwezi faulu maishani, huwezi. Lakini wachungaji wengi hawakufunzi hiyo. Wao wanakufunza wewe nini, Mungu ni wao tu wanajiingiza pale. Hakuna.
Umeelewa?
So wazazi ni watu wako priority ya mbele sana katika maisha ya mwanadamu. Ile kitu ambao hufai kufuata wazazi wakikwambia ni ukufuru Mungu. We abudu Mungu namna Mungu anavyoeleza. Una swali lingine ama ungependa kuwa Muislamu? Ni free.
Sina swali lingine.
Una swali lingine? Utaki kuwa Muislamu?
Ya baadaye nitafikiria baadaye.
Eh?
Nitafikiria.
Utafikiria baadaye. Asante sana. Qur'ani 302.
302 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Tupe vitu. Ehe.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ile kitu tunakuhusia ni usije ukafa kama wewe sio Muislamu kamili. So kuwa Muislamu ni hiari yako, ulazimishwi.
Hiari yako ulazimishwi.
So karibu sana brother, kwako sasa.
Karibu sana bwana.
Kwa raha zako tulia kwanza, kwanza pumua, usiwe na nini, hapana.
Sio na
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike,
Yeah. Mimi naitwa James Cairo na nimeokoka, Yesu ni Bwana.
James Cairo, na umeokoka, Yesu ni Bwana.
Hiyo.
Asante sana.
Yeah.
Swali yako gani?
nzuri.
Nilikuwa nauliza hivi. Nyinyi mnamwamini Yesu ni mwana wa Mungu na mnamwabudu?
Ndio swali yako.
Ndio swali yangu.
Asante sana.
Mnamwamini Mungu? Yesu ni kando na Mungu ama juzi tunaamini Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Je, nyinyi mnaamini kiaje? Juu nyinyi ni kama mnachanganya Yesu hapa na Yesu si, hakuna mahali Yesu alikuwa Muislamu.
Umeuliza swali hapo.
Ngoja kwanza, usiende maswali mingi na mwache Ali, mwache Ali, mwache Ali, mwache.
Hujaambiwa Yesu ni Muislamu.
Wewe umekuja, nataka tuende swali moja baada ya nyingine ndio tuelewane. Wewe umeniambia, je, mnamkubali Yesu ni mwana wa Mungu na je, mnamwabudu Yesu? Ndio ilikuwa swali yako ya kwanza, ndio hiyo?
Yes.
Asante. Qur'ani 112 kwanza tunakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Qur'ani 112 anza moja, pole pole asikize.
Angalia sasa.
Kama tunakubali Yesu mwana wa Mungu.
Hapa tuko shuleni.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
So, Mungu wetu ambaye tunaabudu kwanza hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake hana mtoto. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Qur'ani 4:171.
171.
Katika imani yetu Waislamu tunaamini Yesu ni kiumbe cha Mungu kwa sababu Mungu hajifungui watoto, Mungu anaumba.
Anaumba.
So aliumba Yesu katika tumbo la Mariamu kwa sababu Mungu ni muumbaji na anaumba apendavyo, lakini Mungu hazai. Ati unaenda maternity unapatana na Mungu naye alikuwa ameenda kujifungua? Hapana. Qur'ani 4:171. Sikiza Yesu sasa ni nani kwa Waislamu?
471.
Qur'ani 4:171. Suratu Nisa.
171.
Pole pole kijana anaelewa huyu.
Pole pole tu. Inasema angalia hapa 4:171.
171. 171.
Enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu. So huyu
Kwa tamko la
La Mwenyezi Mungu.
Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariam la kumwambia kuwa akawa.
Mariamu
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaumba katika Qur'ani katika kutumia maneno kun fayakun, jambo liwe linakuwa. Mungu akuja akachukua timatope akafanya Mungu anasema iwe inakuwa.
na inaokuwa
So hata mimi Mungu aliponitaka alisema niwe katika tumbo ya mamangu na nikawa. So ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu, na tunamkubali ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Ametajwa mara 25 ndani ya Qur'ani, na aliyepewa Qur'ani anaitwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametajwa mara 5.
kitabu hiki sallallahu
So Nabii Isa katajwa kumliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, lakini nabii aliyetajwa mara nyingi ndani ya Qur'ani anaitwa Nabii Musa alaihi salam, ametajwa mara 136.
Musa alayhi 20.
Nabii Musa alaihi salam. Tupe vitu. Swali ya pili leta.
Leta swali ya pili. Ni kiumbe
Mungu hazai, Yesu ni kiumbe cha Mungu na hafai kuabudiwa.
na hafai kuabudiwa.
Uliuliza kama tunamwabudu Yesu? Hapana.
Mwabudu Yesu.
17:22 Qur'ani.
Hatuabudu Yesu,
We hatuabudu
Mwabudu Yesu.
tunaabudu Mungu.
Yesu, tunaabudu huyu.
17.
17:22 Qur'ani.
Wewe
We na wewe kwa sababu napitanga au unasikia anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu.
kuabudu wewe
We ukiabudu utasikia madhara yake.
kweli utaenda.
17:22 tunaabudu pole pole tu.
Inasema hivi, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye ukosa wa kunusuru.
Tupe vitu, tupe vitu. Ehe.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu,
Ehe. Mungu ametupiga marufuku tusijaribu kuabudu yoyote isipokuwa Mungu peke yake.
yeye pekee.
Hatuwezi abudu Yesu, hatuwezi abudu Muhammad, hatuwezi abudu malaika wala Ibrahimu, hatuwezi abudu kwa sababu Mungu ametupiga marufuku, ametuambia tusiabudu yoyote isipokuwa yeye Mungu peke yake.
Wala Musa wala Daudi peke yake.
Sasa ulimuona Mungu wapi?
Asante sana. Nilimuona Mungu wapi? Mimi sijamuona Mungu, lakini nafanya hivi 2:2 Qur'ani.
2:2 Qur'an.
Mimi naamini vitu visivyoonekana kwa sababu Mungu sijamuona, malaika sijawaona, hata wewe hujamuona Yesu, lakini unaamini Yesu.
Hujamuona Yesu wala hujaona Mungu.
Yesu nimemuona.
Sikiza hapa. Ulimuona?
Yeah. Yesu nimemuona.
We kweni wapole.
Mungu ni wapole jamani.
Kweni huyu kaona Yesu.
Yeah.
Huyo akaona Yesu
Mimi nimemuona.
Ulimuona wapi?
Hata saa hii bado nazidi kumuona.
Ulimuona wapi Yesu?
Juu Yesu, Mungu alimtuma mwana.
unatudanganya.
Hilo tamko Mungu nauliza, naenda kuuliza.
Sijauliza, ngoja tuende pole pole kabla hujauliza.
Yes, thank you, asante.
Umetuambia hivi, wewe ulimuona Yesu.
Yeah. Yeah, yes.
Sasa huyu Yesu ulimuona wapi?
Yeah. Maana alikuja.
Na ni ngoja, ni mweupe, ni mweusi, ama ni mrefu, ni mfupi, ana meno 30 na ngapi?
Mwafrika
Na ulimuona wapi? Na sisi tuende tumuone. Ulimuona
Thank you. Yeah, nilimuona alikuwa anakaa kama watu wao wa siku hizo. Lakini Mungu ni roho na ukitaka tulia.
aje?
raha.
Ali huyo amesema.
Mwacha nimsikie.
Haya, umesema vizuri.
Nimeuliza hivi, wewe umeniuliza kama nimeona Mungu, nikakwambia nakupa nafasi, lakini unanizungusha.
Nipe nafasi niulize.
Wewe ukasema umemuona Yesu. Hata Wakristo wanataka ujue uliona wapi Yesu, na wao waende wakaone Yesu.
Najibu saa hii.
Ulimuona wapi Yesu?
Najibu. Nimemuona kwa maandiko.
Na alisema umeokoka.
Eh?
Nimemuona kwa maandiko. Vile Mungu
Oh, hata
Haya.
alimtamka, alimtamka na akawa.
Oh.
Na kutoka hapo vile kule vile alienda na vile alienda akifanya na vile alivyo, huyo ndiye Yesu.
Oh.
Yesu si kuangalia tuseme ati ni sura kama hii.
hata
Hapana, anasema ni humble na gentle, ni mnyenyekevu na mizigo yake ni rahisi kubeba. Sawa, huwezi kuangalia Mungu na sura za ati anakaa huyu, ati anakaa huyu John ama huyu ama huyu ama nani.
Kumbe alikuwa na mzigo.
Hapana, unaangalia Mungu kiroho, sura yake ni kiroho. Ni anasamehea, mizigo yake ni rahisi.
Uliza swali usihubiri.
Unaona? Huyo ndiye Mungu.
mwacha. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu ulikuja ukaniambia wewe ulimuona Mungu. Sasa nikashangaa, mimi sijamuona Mungu, lakini naamini Mungu yuko kwa sababu naona kuna maumbile yake, kuna mbingu, kuna
Sababu sisi
Kuna mbingu, kuna ardhi, kuna viumbe.
ardhi, kuna mimi, najua kuna viumbe wengine,
Bwana.
unaweza nisomea?
najua kuna yule aliyeziumba. Napata vizuri eh? Sasa nikadhani wewe ulikuwa umemuona Yesu kwa sababu umesema umeona Yesu. Nikadhani ulimuona Yesu hapa Kayole akitembea. Unaona eh? Sasa hata Wakristo wakafurahi ndio tutuonyeshe ako wapi.
Wewe utuonyeshe Yesu.
Unaona eh? Una swali lingine manake nsaa kuelewa sasa.
Ayo, unaweza nisomea Wakolosai 1:16.
Alisema ameokoka.
Anataka Wakolosai 1:16.
1:16 leta hiyo Kolosai.
Msomee alete swali lingine. Kijana kumbe.
Ai.
Kolosai 1:16. Nilikuwa nadhani ameona Yesu hapa nini tuweze kwenda kumsalimia pia.
Ngoja.
Wacha kwanza asome Wakolosai.
Umetoa haya, acha tusome hiyo sababu utaleta baadaye.
Pole pole kijana. Pole pole tusiwe na nini. Hii mambo inataka usije ukapata pressure.
Wakolosai. Wakolosai ngapi? 1:16.
1:16 anasema. Wakolosai 1:16 injike swali.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Sawa. Huyo ndiye Yesu.
Acha kuchanganya
Ngoja kwanza.
Huyo ndiye.
Biblia.
Pole pole tu. Unaona hata unacheka kwa sababu najua ume nini.
Sasa unadanganya
Mwache ali huyu kijana na kabla hujasoma ingine. Hii Wakolosai iko sawa. Inasema katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Yeah. Mbinguni
Tulia kwanza. Huyu aliyeumba ni nani?
ni Mungu.
Oh, so vitu, ngoja kwanza, sina shida, nataka tuende pole. So vitu vyote vimeumbwa na nani?
Na Mungu.
602 Qur'ani. Sasa ukienda hivyo wewe ni Muislamu. Vitu vyote tunaamini zimeumbwa na Mungu. 602 Qur'ani, tupe vitu pole pole.
bwana.
Wewe kijana kama wewe nikikupata unakuwa mzuri.
Tunakimbia.
Sikiza hizi nasemaje? 602, 601 Qur'ani.
602 kwa sawa. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu.
601 Qur'ani 601. Pole pole.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Tupe vitu.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu.
Qur'ani inaniambia Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, na wewe umeniambia Mungu ndiye aliyeumba.
Hebu nisomee yangu tena. Turudie, unaweza nirudia tafadhali?
Ala, sana umeruka hiyo.
Tena kuna yako
Amesema yeye, anasema kupitia yeye vyote viliumbwa mbinguni na hata duniani, kupitia huyo mwana Mungu, kupitia nani?
Nani aliyeumba?
Mwana wa Mungu.
So Mungu sina ngoja hiyo mwana wa Mungu ndakuja.
Yeye.
So Mungu ndiye aliyeumba.
Mungu ndiye aliyeumba kupitia nani? Kwa hivyo huwezi kumfikia Mungu bila kumpitia nani?
mambo ya kupitia ni mengine.
Yesu.
Asante sana.
Bila kumwabudu Yesu. Ni ngumu sana kumuona Mungu.
Wala sina shida, wala sina shida. Kuna andiko yoyote inayosema lazima uabudu Yesu ama uabudu Yesu?
Andiko yoyote
Andiko
Inasema uabudu Yesu.
ama Yesu anasema ni abuduni.
Mwache mpeleke polepole ukijana sija akapata pressure akaanza kunywa dawa za pressure. Kuna andiko katika Biblia inasema tuabudu Yesu.
mimi siwezi kunywa. Mi madawa siwezi kunywa hata kidogo.
Sija kuambia kwa mfano 4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo inasemaje? Kwa sababu naona kuna kakitu umetumia. Ndio nakupeleka pole 4:10 Mathayo.
Hiyo kitu inafaa uache.
Pole pole, usiwe na wasiwasi.
Hiyo kitu inafaa hata kama uache inafaa upunguze.
Yaani wewe ukija hapa unapata madaktari. Acha tumpeleke pole mpola mpola.
4:10 Mathayo inasema
4:10 Mathayo.
ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu. Kwa nini? Yesu anatuambia tuabudu Mungu peke yake.
Peke yake.
Yesu mwenyewe.
Yesu ndiye anatuambia tuabudu Mungu peke yake.
Yeah.
Sasa wewe umetuambia tuabudu Yesu. Je, kuna hiyo andiko inayosema tuabudu Yesu? Kwa sababu Yesu ametuambia tuabudu Mungu. Sasa andiko gani inayosema tuabudu Yesu? Tusaidie.
Maandiko yako mengi, lakini ile moja naweza kupea
Moja tusaki mingi. Nataka moja utusaidie ambayo inayosema tuabudu Yesu. Ungezima tu hiyo tumalizane na huyo.
Namaliza.
bila kumtazama Yesu.
Sijauliza kutazama. Andiko moja inayosema tuabudu Yesu, vyenye tumepata kuna andiko inayosema tuabudu Mungu.
Tuabudu Yesu.
Sasa andiko gani inayosema tuabudu Yesu? Kwa sababu Yesu anatuambia tuabudu Mungu peke yake.
Ukiangalia John 3, ukiangalia hapa John 3, John 3 14 15 na 16 hapo.
Aya, soma.
John 3:14 15.
Kwani iko Ruiru siko hapa?
Kitabu ndio hii.
Yohana 3:14 anasema.
Yeah, iko hapa.
Utelemke 15 16 anasema. Ikisema tu abudu Yesu usimame hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Umeanza 14.
Anza 14 mahali anasema.
Oh, unataka 14?
14, 15 na 16 hapo.
Hakuna shida, hata ukisema 20 nasoma tu.
Ah.
Na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Yeah.
Wapi inasema tuabudu Yesu? Hii inasema
Ameinuliwa, amesema
Kuinuliwa ni mambo
moja.
akiinuliwa kama vile Musa alimuinua nyoka kule jangwani, mwana wa Mungu atainuliwa juu. Ndio yeyote atakayemtazama. Kumtazama ni kumwabudu.
Andiko gani inasema kutazama ni
Si ndio?
kumtazama ni kuabudu.
kuabudu?
Si ndio hiyo?
Twende pole pole kijana.
Si ndio hiyo John 3:14.
Angalia. Angalia kijana, usiandike Biblia yako tofauti na ile iko.
Ndio hiyo amesema Musa ndio hiyo amesoma hapa sasa.
Ngoja kwanza, usiandike Biblia yako tofauti na ile iko. Andiko gani inayosema nyoka amejifananisha na ile nyoka jangwani? Swali ndogo.
Hebu rudia tena tusikie, sababu hebu rudia hiyo John 3.
Ngoja, swali ndogo. Ngoja kidogo. Ile nyoka, ngoja usitupeleke hivyo polepole. John 3:14.
Hebu irudie pole pole.
Nyoka, rudia polepole. Nyoka ilinyakuliwa jangwani.
Haya, anapeana mfano wakati wa Musa yeye.
Tupe. Kabisa. Je, wale watu waliabudu ile nyoka?
Haya, twende. Acha tusikize pole pole.
3:14. Ndio nikakwambia wewe leo unatufunziza ni pole pole tu.
Msikize pole pole.
Ikisema tuabudu Yesu tunasimama.
Utamwabudu Mungu kupitia Yesu.
Ala, kumbe kuna Mungu anaabudiwa na kuna nani?
Kuna mwenye alituma akaja hapa.
Asante. So tunaamua, ngoja usiongee pole, nataka niende naye.
Ndio utamtazama hapo.
So tunaabudu Yesu ama tunaabudu yule aliyetuma Yesu?
Uliona Mungu wapi?
Huyu hayuko duniani.
Yesu
Ni saa muelewa.
ndio anakuletea.
Mwache, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Haya, hebu soma hiyo, hebu soma hiyo ya mwisho.
Ni saa muelewa kijana.
Soma hiyo ya mwisho. Ndio maana alituma mwana.
Ameleta ujanja ambao hakuna.
Ukitazama Yesu hivi utaweza kuabudu Mungu.
Sasa oh, so ukitazama Yesu unaweza kuabudu nani?
Mungu
Oh, so anayefaa kuabudiwa ni nani?
ni Mungu kupitia mwana.
Sio nani? Saa kuelewa.
Hebu nisomee hiyo. Hata si mimi mwenyewe nasema. Soma.
Yohana 3:14 baba, msomee ka kijana ako sawa.
Pole pole tu.
14 inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Aha. Thank you.
Asante.
Si ndio hiyo?
So ngoja kidogo kaka, manake nimekuona vizuri. Nyoka wakati Musa aliinua nyoka jangwani, aliinua, watu walikuwa wanatazama nyoka. Ni kweli wanapo?
Wanapona. Wanapona.
So nyoka ndio ilikuwa inaponya watu?
Okay. Mungu alimwambia Musa aitengeneze iwe kama ishara.
Sijauliza hivyo, nimeuliza hivi.
So watu wakiumwa na nyoka wakiangalia, wewe ukiangalia, hiyo ni mambo ya imani.
Asante. So ile nyoka
Wewe ukiangalia, mtu akiangalia, ni maandiko inasema, si mimi. Mtu akiumwa na nyoka, alimwambia mtu akiumwa na nyoka akiangalia atafanya nini?
atapona. So swali ndogo nauliza, hii nyoka ndio ilikuwa inaponya watu ama ni Mungu alikuwa anaponya?
Neno lile Mungu wakati alikuwa analinena, hapo ndio uponyaji ulishuka.
Nauliza swali ndogo kaka, sijui kama ulienda shule.
Okay, kama kuniuliza.
Nauliza hivi, goja kidogo. Nyoka imeinuliwa.
Yeah.
Swali ndogo, nyoka ndio ilikuwa inaponya watu au Mungu ndio mponyaji wa watu? Short and clear, uniambie ni nyoka ilikuwa inaponya au ni Mungu alikuwa anaponya? Ndio tujue katika Ukristo nyoka ana uwezo wa kuponya. Swali ndogo.
Mungu alipeana ishara.
Ishara hiyo ikatumika kuponya.
Aya sawa, aya sawa, aya sawa, aya sawa,
Kwa hivyo ni Mungu anaponya kupitia hiyo ishara.
Kumbe Mungu
aya sawa,
Asanteni.
anaponya na unafunguka.
aya sawa. Ni saa kuelewa, ni saa kuelewa, lakini una waste time bure.
Anaponya. Poteza wakati mwingi sana.
Ana waste time bure. So kumbe nyoka hakuponya watu, ni Mungu anaponya. So Yesu akiinuliwa, Yesu aponyi, ni Mungu anaponya. Sijajua kwa nini Wakristo wana chuki na Mungu, kumkataa Mungu ati wakubali kiumbe. Lazima kwanza ukubali Mungu. Mungu ndo ana uwezo kila kitu. Ndio unaona maisha yako lazima yatabadilika ukikubali Mungu, lakini kwa sasa hayatabadilika.
Hujakubali Mungu
Utaishi hivyo. Kaka wananiita Salim.
Mimi ni Samuel,
Samuel, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Swali yako injika. Manake naona leo maswali mingi. Pata swali moja moja.
Sawa, nataka kusaidia hiyo moja kwanza, hiyo yake.
unasaidia nani?
Nataka kucomment.
Comment ngoja kwanza. Comment wakati tutaweka video kwa post, utaingia pale ucomment.
Ndio ucomment.
Hapa tuko uulize swali.
Huyu hata ameenda.
Huyo kwanza ameenda ana mambo yake. Wewe uulize swali yako iliyokuleta, tumalizane nao tuende kwa swali ya mwingine. Maswali mengi leo.
Swali langu linatoka katika Korani 81.
81 Qur'ani, Suratu Abasa.
Basi.
81 Qur'ani. Tupe vitu ainjike swali.
Ye 81 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. 81 inayo baba inasema hivi. Alikunja mtume paji na ikageuka uso wake, kwa sababu alimijia kipofu. Na nini kilichokujulisha ya kuwa huyu sahaba kipofu hahitaji mawaidha mpya? Labda yeye atatakasika kwa kusikia mawaidha mapya.
Achia hapo. Swali langu, Korani inasema Muhammad alikuja kuwa rehema kwa ulimwengu wote. Kwa huyu kipofu alikuwa rehema?
Kabisa. Amekuwa rehma hivi. Mtume alipokujiwa na ule kipofu amekunja uso, Mungu akamkosoa kwa sababu ni rehma kwa watu wote.
Akamkosoa hata ufafanuzi kwa hapo.
Piga fanusi yake, vitu vidogo hivyo kaka.
Nasema hivi, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wakubwa wa Makureshi.
Kwanza mtume alikuwa amefanya daronadwa ya wakubwa wa Makureshi, amechukua wale makings wakubwa, amekaa nao, wanawafundisha mambo ya dini. Sikiza habari.
Yu katika kuwalingania dini
Alikuwa anawalingania wale wakubwa wa Makureshi. Tupe vitu kwa hima kubwa, yani mtume ni mwanadamu, alikuwa na ile hima kubwa.
kwa hima kubwa, na akitarajia kuwa wakisilimu wao na wanyonge wao watafuata.
Angalia, mtume alikuwa na hima ya kwamba hawa wakubwa wa kisilimu wanyonge watafuata, kwa sababu watu wengine wanaangalia wale wakubwa wao. Kwa mfano, ukienda kanisani uone mchungaji amekuwa Muislamu, wale wafuasi wake watasilimu tu, kwa sababu mchungaji wanamwamini sana. So mtume alikuwa anawafundisha hawa wakubwa. Sasa ikatokea nini?
Sababu wengi walijizuilia kwa kuogopa hawa wakubwa wao.
Watu wengi wanakataa kusilimu kwa sababu ya kuogopa wale wakubwa wao. Ndio mtume akawa anawalingania hawa wakubwa wao. Tupe vitu wakati huo.
Wakati huo akatokea kipofu mmoja aitwaye Ibn Ummi Maktum, na pasi na kujua kuwa mtume ameshughulika akapiga kelele,
Asanti. Sikiza kwanza, ule kipofu wakati ameingia amempigia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelele. Wakati mtume ana concentrate na hawa, anaongea na hawa, yeye akafanya kitu inaitwa kuinterrupt mkutano ambao unaendelea. Ndio mtume akakunja uso, kwa sababu mwanadamu akashangaa, nani huyu anayepiga kelele wakati nazungumza na hawa? Tupe vitu.
ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nifunze
Sikiza, amepata mtume anafunza watu, na sasa tena umeingia kwa saiba. Tulia kwanza, nimalizane na wewe.
Ni Korani. Na mimi nafuatilia vile nasoma.
Sasa kwanza hakuna shida. So mtume ana concentrate na hawa, akaja kipofu akampigia akamwambia nifunze wewe mtume. So mtume akakunja uso kumwangalia, nani huyu ana interrupt wakati naongea na hawa? Tupe vitu.
nami katika yale aliyokufunza Mwenyezi Mungu.
Tupe habari.
Na akamkariria maneno haya mtume.
Sikiza, baadaye mtume alimfunza, lakini kwanza alimkunjia uso, ndio Mungu anamkosoa. Kwa sababu mtume anaongea na watu kisha huyo akainterrupt. Ndio sababu Mtume ni rehma kwa ajili ya walimwengu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, lilalamin, kwa ajili ya walimwengu wote. So saa hii tunalingania, na ndio unaonanga mwingine akipiga kelele namwambia tulia, nimalize.
Ni kama wewe tunakulingania watu wapige kelele hapa, tunaambia nyamaza.
Kwa sababu gani? Huwezi kuinteract mkutano unaoendelea, unafaa kuwa na subra. So huyu swahaba hakuwa na subra, so yeye kakosea, kamkosea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingilia mkutano. Sasa hii wewe umeenda umepata wazee wamekaa pale nyumbani wanazungumza, wazee wa kule kwenu, alafu wewe umekuja umeanza kusema wewe njoo kwanza unifunze. Hapana, hiyo itakuwa kidogo umekosa nidhamu.
Sasa nidhamu hakuna.
So ndio Mtume akakunja uso. Leta swali lingine kijana, manake nikupe mbili ndio niulize maswali hapa.
Leta ingine. 43.
43:3
43:3 Qur'ani.
Sisi tunasoma Qur'ani eh?
Mashaallah, Wakristo wakisoma Qur'ani wataifahamu. Mashaallah.
43:3 inasema, bila shaka tumekufanyia kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu.
Tupe vitu. Asante.
Imeisha.
imeishia hapo. Sasa Korani iliteremshwa kwa Kiarabu ndio watu wapate kuielewa. Sasa swali langu, je, wenye wako wa Afrika hawaelewi Kiarabu watakuwa Waislamu?
Watafunzwa, kwani si mimi niko Afrika nikafunzwa?
Sisi ni Waarabu, sisi Waarabu na tunajua Kiarabu.
Mimi sio Mwarabu, mimi ni msafiri kutoka hapa Kiambu, si nimefunzwa? Kwa sababu ni kitu inafunzwa, kwa sababu lugha ya Kiarabu nyepesi iliyoteremka kwa Qur'ani watu watafahamu. So ukifunzwa unafahamu. Mimi sio Mwarabu, lakini mimi Muislamu na ninafahamu Qur'ani. Kwa nini nafunzwa? Kila kitu lazima ufunzwe. Si wewe unajua Kizungu, kwani wewe mzungu? Si ni kufunzwa umefunzwa? Sasa Qur'ani nimefunzwa, ni maneno ya Mwenyezi Mungu nikayafahamu. Tena ina simple way. Ama wewe ulikuwa unataka iteremke kwa lugha gani? Ungetuambia labda option yako ulikuwa unataka iteremke kwa Kisii, kwa sababu wewe ni Kisii.
Nyumbani.
Utuambie mimi nilikuwa nataka iteremke kwa Kisii. Sasa Mungu ameiteremsha kwa Kiarabu ili tuweze kuifahamu, ili tukifahamu tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu namna anavyotaka, na tunafunzwa. Sasa ukisilimu tunakupeleka madarasa, unaanza alif ba ta tha, pole pole unamaliza. Unaona
Kusudi yake imesema ili watu wapate kuifahamu, hivyo ilipelekwa kwa Waarabu peke yake.
kabisa. Haijasema ilipelekwa kwa Arabu peke yake.
Acha tumalize haya, tumalize.
Rudia.
Turudie haya.
Rudia. Najua kijana mzuri huyu, lakini sikiza habari.
Inasema hivi. Bila shaka tumekufanyia kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili muifahamu.
Kwanza Qur'an. Ateremka.
Na kwa yakini hii Qur'ani katika Lauhul Mahfudh, asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwetu, ni kitabu kilichotukuka chenye maneno ya hikma.
Kwanza hakuna kitabu iliyoteremka kwa lugha ya Kikuyu. Taurati haikuteremka kwa lugha ya Kikuyu ama Kisii. Pia nayo ina lugha iliyoteremka nayo. Zaburi kuna lugha iliyoteremka nayo, haikuteremka kwa lugha ya Kijaluo ama nini.
Hata Injili
Injili kuna lugha iliyoteremka nayo. So huwezi kumpangilia Mungu ati lazima uteremshe kwa hii lugha ndio mimi nifuate, hapana.
Kiebrania
So na Qur'ani Mungu ameiteremsha kwa lugha safi ya Kiarabu. So ni sisi tuisome, tufahamu, tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. So sijajua point yako ni gani, kwa sababu hakuna kitabu iliteremshwa kwa lugha ya Kisii. Hata Injili haikuteremka kwa lugha ya Kisii.
ndio nauliza, wakati Muhammad alipatiwa, Muhammad, bibi Korani inasema vizuri, Muhammad hakukuwa anajua kusoma wala kuandika.
Naam. Wala kuandika, lakini kafunzwa. Na hiyo swali ni sai kufunza tena hapa. Isiwe una repeat the same question. Hiyo swali ni sai kufunza. Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika, alifunzwa na malaika Jibril, kwa sababu lazima ufunzwe ndio ujue. Na mimi nikiwa Muislamu lazima nifunzwe ndio nijue. Wewe ukiwa Muislamu lazima tukufunze ndio ujue. Ni kama unachoka kusoma, lakini tutakupeleka shule usome.
Usirudie swali.
Masomo ni kitu vizuri, education is power. Na sio lazima ujue lugha yako ya mama peke yake, jua hata Kichina, unaweza fanya biashara na Kichina. Wewe unakuwa mdhaifu, jua Kiarabu, unaweza fanya lugha biashara na Kiarabu, au unaweza fanya vitu vingine.
Biashara na Waarabu.
Jua lugha. Hakuna mtu ana nini kujua lugha. Mbona lugha ziko free na zinasomeshwa kwa shule? Ni wewe tu kusoma utaki kaka. Wewe kijana mdogo anza kusoma hizi lugha utajua. Sasa hii watu waliosoma Kichina wanapata faida, wanafanya biashara huko.
Bwana.
Sasa wewe soma hizi lugha, achana nazo. 42:7 Qur'ani, niingie kwa swali ya ingine tumalizie maana yamekwisha.
Hata maswali yameisha.
Dakika moja.
42.
Ai. Na leo ndio mkutano nayo iko.
42.
Wewe usizuie watu hata mtu akitaka kusoma Kikuyu asome.
Wewe soma lugha.
Unaenda tu Kikuyu anakusomesha, ukitaka kusoma Kijaluo soma. Lugha hizi unafaa kusoma kwa lengo. Kwa mfano labda unataka kuinteract na wale watu ama unataka nini. Usiwe na bari ya watu kusoma lugha, hapana. Hata lugha ya Yesu ukitaka wewe enda pale kwao usome.
Nenda huko huko kwa Wayahudi usome.
Kifarestina, kwa sababu alikuwa Mfarestina ule. Na habari Jerusalem capital city ya Palestina.
Swali langu halijajibu bado.
Haya, wacha tu.
42:7.
Inasema hivi. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa Makka na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Makka iko katikati ya ulimwengu
Aha. Tupe vitu. Aha. Kwani? Unasikia? So Qur'ani imeteremka, alafu mtume kapatiwa huja na Mwenyezi Mungu aanze na watu wa Makka, anaanza pale nyumbani, kisha walio pembezoni mwake, nayo ni ulimwengu mzima.
mzima.
Yani tunakuja tunahubiriwa, tunakubali. Sasa wewe ukikataa ndio hivyo.
Kwa nini usiulize
Ndio maana nataka kupeleka kwa Yesu wakati alitumwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea.
Kumbukumbu?
Si umeona hapa mtume naye amepelekwa kwa Maka. Aanzie Maka.
Haya imesema
Ndio apeleke wapi?
So, hakuna shida, hakuna shida. Kuna mahali unapoanzia, Mtume Muhammad anaanzia pale kwa watu wake amewatangazia, lakini yeye kafanywa rehma kwa ajili ya walimwengu wote, tena akaelezwa afikishe kwa watu wote, na ndio akafikisha. Wakati ako hai alikuwa mpaka na maswahaba ametoka Afrika, lakini Yesu akiwa hai hana swahaba yote ametoka Afrika.
hakuna, na amesema hata watu wasiende.
Yesu tu ameweka intact na akafunga, lakini Muhammad akiwa hai.
Yeye alitoka hapo bado akaenda kwa mataifa.
Aya, hiyo utakuja nayo kesho. Kwa ajili ya muda tunaenda kusali na uje na maswali mapema. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na